Naitwa Francis Alfred, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wadau wote kwenye mkutano wa kimataifa wa zao la korosho hapa nchini unaojulikana kama Tanzania International Cashew Conference ambao utafanyika tarehe 11 hadi 13 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere ulioko Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Mkutano huu wa kimataifa wa korosho umeandaliwa kwa ushirika kati ya Bodi ya Korosho, TARI Naliendele pamoja na TIC na wadau wengine. Na lengo la mkutano huu ni kutangaza fursa za uwekezaji zilizo katika mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Hilo ndio lengo la mkutano huu. Na mkutano huu utakutanisha wadau zaidi ya 500 kutoka kwenye nchi zaidi ya nchi 33, kwa maana ya nchi zile ambazo zinazalisha korosho pamoja na nchi walaji. Mkutano huu ni fursa kwa maana kwamba kwanza ni fursa kwa Watanzania katika kukutana na wadau mbalimbali kutoka kwenye nchi mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Na mada zitakazoongelewa pale ni zinahusiana na mnyororo wa zao la korosho, kuanzia kwenye masuala ya uzalishaji wa korosho, teknolojia zinazotumika katika uzalishaji wa korosho katika nchi za wenzetu na hapa nchini. Lakini pia tutakuwa na masuala ya ubanguaji na uongezaji thamani kwa maana ya kutengeneza korosho karanga na bidhaa zingine zitokanazo na korosho. Pia tutakuwa na mada zinazoongelea ni namna gani basi tunaweza kutumia teknolojia ya kidijitali kwenye uzalishaji kuanzia shambani mpaka sokoni. Lakini pia tutajifunza pale wenzetu wanafanyeje katika kuwezesha upatikanaji wa fedha au mitaji kwa watu ambao wanahusika katika uongezaji wa thamani wa zao la korosho. Lakini pia kupitia mkutano ule tutajifunza kuangalia mwenendo wa soko la korosho duniani kwa ujumla wake. Kwa tutakuwa na watoaji mada wabobezi katika biashara ya korosho hapa ulimwenguni.